Karibu katika episodi ya 9. Tayari Malkia bana ashamtoa mfalme katika eneo la aibu, kwa sababu mfalme alikuwa anatokana na matusi mazito eti makalio yake, kwa sababu hali ya uchumi imekuwa ngumu na mafisadi wamezidi katika nchi. Lakini walevi bwana we walikuwa baada ya kunywa kamnyweso, sasa walikuwa wamesahau kila kitu kwamba wako na mfalme na hawajui kwamba wako na mfalme hapo, wakayatoa yote ya moyoni, ila mfalme akachukua hii kama changamoto. Hasa bidada akiwa mitaani alikuwa anaogopa sana kwamba amevaa mavazi ya gharama na huenda haya ni mavazi ya kifalme, anaweza akamkosti kwa sababu vibaka ni wengi sana hii mitaa Manzese hii. Na ni kweli kabisa, katika dakika za kuhesabu tu miamba wakajitokeza, oya mnakunja tu mitaa yetu au sio? Mmegonga hodi hapa. Hasa mfalme bana anawatazama miamba wameshika siko, mapanga, visu, akaanza kumwambia bidada Brown kwamba usihofu, uko na mimi hapa mfalme wako. Kumbe bidada kitambo alishajichochola. Kwa hiyo mfalme ameachwa peke yake kwenye mataa na miamba wanaonekana wana hasira, si mchezo. Wanachotaka ni hizo kofia na hizo nguo kwa sababu ni vitu vya thamani. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako, wakuvue nguo kwa heri ama wakuvue nguo kwa shari. Na ukumbuke kwamba mfalme anavaa vitu vya thamani mpaka boxer. Sasa sijui itakuwaje. Hasa bidada ndo akakumbuka kwamba amemwacha mfalme katika majanga. Hebu ngoja kwanza nirudi bana nikamcheki. Kuja kutazama hivi anagundua kwamba kuna mtu amelala chini, akajua kwamba mfalme amepigika. Mfalme akajitokeza na kusema kwamba wanipige watoto wa juzi hawa hata kidogo bana. Na mwamba alichokifanya kwanza akabadilisha nguo, akavaa nguo za wale vibaka, alafu yule kibaka mmoja aliyemgonga vizuri kichapo akamvalisha nguo za kifalme, alafu yeye akawa amevaa nguo za kawaida ili kuzuia majanga mengine yasiendelee kutokea. Wale miamba hata zile nguo hawakuzitamani, kwa kichapo alichokiona wakaona acha tuziokote. Hasa bidada Brown wale waizi, kumbuka kwamba wana mtindo wa kuibaiba pesa. Sasa akazikusanya pesa zao akaenda kununulia vitu fulani hivi mitaani. Kumbe bana kalikuwa kana shida na pesa ila akasemi. Wanapita mitaani, kabidada kanatamani kuwa na pesa nyingi, kakaanza kucheza kamari mbele ya mfalme. Mfalme akaanza kusema, wewe hujui kama kamari ni kosa na wewe ni mtu wa kunatokea katika familia ya kifalme. Basi mfalme akasema, linda heshima yako bana, kama mtu unayetokea katika ufalme, sio kucheza cheza kamari kijingajinga, sawa? Acha kabisa hivyo. Basi wakaanza kutembea mitaani hivi, mfalme anamsimulia bidada stori yake yote ya maisha yake ya udogoni. Hasa yule mlinzi wa karibu kabisa wa mfalme alikuwa amepewa kazi ya kumchora yule mwamba ambaye anavalia kimongomongo. Akaweza kuchora vizuri, na hapa ndo kama vile sura ikaanza kuja ya huyo mtu. Kwanza kabisa wakaelekea katika duka la mtengeneza vimongomongo hivyo, wakamuuliza, bana we, kuna huu mchoro wa kimongomongo cha design hii, ni wakina nani walikuja kukinunua? Na mwamba alipoweza kuzipata hizo taarifa, moja kwa moja akamrejea mfalme na kumweleza kwamba nimeweza kupata taarifa kidogo ni nani aliyekuwa amenunua kile kimongomongo. Lakini tukirudi huku bana, Malkia kama kawaida ametembelewa na yule Doja aliyekuwa anafanya ushirikina siku za juzi juzi hapo za kuhakikisha kwamba anamuondoa bidada Brown. Sasa bana, bidada amekuja anaomba msamaha na kuomba tu ushirikiano baina yao uweze kuendelea. Kumbuka kwamba wote hawa ni high rank, yani watu ambao wana vyeo vikubwa sana katika ufalme. Sasa bwana, kama mpango na idea ya mfalme ilivyokuwa imeingia katika akili yake, kumbe ni kweli kabisa Prime Minister, yani waziri mkuu, alikuwa na mpango wa kumuondoa madarakani ili aje kumleta mtu mwingine. Ni kana kwamba kumbe waziri mkuu haendani kabisa na mfalme wa sasa. Huku upande wa pili mfalme anakumbuka zamani sana, mara tu anapokitazama kile kisima, kwamba kuna kipindi ambapo familia yake ilikuwa inapitia wakati mgumu sana. Mama yake akamshawishi mtoto wake aweze kujitupia katika kisima na ajifiche huko katika hali ya utulivu sana. Hali hii inamrudia siku ya leo mara tu anapotamani kuingia ndani ya hichi kisima kwenda kutafuta siri humo ndani. Sasa wakati mfalme ameshuka ndani kabisa ya hicho kisima siku ya leo, aligundua kwamba kuna mtu alikuwa anakifunga kisima kwa upande wa juu. Hali ikamwingia ya hofu sana. Sasa kwa kuwa kuna kumbukumbu ya matukio ya udogoni, basi hali hiyo ikawa inamsababisha mfalme akaanza kuwa na hofu sana, yani kana kwamba anataka kupiga kelele, lakini akawa anajitia moyo kwamba haya ni maruerue tu, hamna anayenifungia. Na huko huko ndani ya kisima, ghafla tu sura ya baba yake ambaye ni marehemu ikawa imeweza kujitokeza, akaanza kuogopa. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba hata bidada Brown naye akaanza kukumbuka kumbukumbu za udogoni. Kumbuka yeye ni mwanaume, lakini kumbukumbu hizi zinamjia za huyo mwanamke ambaye yuko katika mwili wake, kwamba alikuwa anadharaulika sana na marafiki zake. Na kwa kuwa mama yake alifarikigi zamani sana, akawa anatamani siku moja aje kumfuata mamake huko aliko. Kumbuka kwamba wakati huo mfalme alikuwa amejificha ndani ya kisima kipindi alichokuwa ni mdogo sana. Na kenyeka bidada Brown bana kakaenda kujitupia ndani ya hicho kisima ambacho mfalme alikuwepo. Kwa bahati mbaya wakajikuta wako ndani ya kisima kimoja. Mmoja amefuata maagizo mama yake ya kujificha na mwingine amejitupia kwa sababu ya lengo la kujiua. Na wakati huo huo mwamba Pyongyang akawa amesikia sauti ya mtu akiwa analia ndani ya shimo, basi akawa ameleta ngazi na kumsaidia bidada aweze kupanda kwanza, alafu kijana yule akawa amebakizwa ndani ya shimo. Hasa wakati huo yule ambaye ni Prime Minister aliagiza kwamba kile kisima kiweze kufunikwa mara tu baada ya yule bidada kuweza Kutolewa ndani ya kisima. Sasa kitu ambacho alikuwa amejisahau ni kwamba Bidada Brown hakutaka kabisa mfalme aendelee kufukiwa mule ndani ya shimo, lakini Bidada Brown hakutaka kabisa mfalme aendelee kubakia ndani ya shimo, akawa anataka kumrudia, lakini Prime Minister ambaye ni waziri mkuu akawa anazuia kwamba kile kisima kifunikwe na mtu yeyote asiende kuingia pale. Sasa bidada alijitahidi sana akaufungua ule mlango japokuwa kwa siri, kisha akawa ameondoka. Sasa kwa bahati mbaya bidada Uwajin naye alikuwa anapita mitaa hiyo hiyo. Kwa bahati mbaya mfalme aliweza kujikongoja, anatoka ndani ya kisima ndo anakutana na Uwajin. Yeye akajua kwamba Huajin ndiye mtu aliyekuwa amemtoa ndani ya kile kisima. Kumbe Huajin alikuwa anapita pale. Mtu ambaye alikuwa amefungua mlango wa kile kisima alikuwa ni bidada Brown. Na hiyo ndio sababu mfalme amejikuta akaanza kumpenda bidada Huajin kwa kujua kwamba ndiye aliyekuwa amemsaidia udogoni. Kumbe mtu aliyekuwa amemsaidia ni bidada Brown. Sasa kuna kitabu fulani ambacho mfalme aliweza kumpatia Huajin na akamwambia kwamba hichi kitabu kina siri nyingi sana za muhimu ambazo zinahusiana na ufalme, na bidada mpaka leo anakitunzaga hicho kitabu kutoka alipokuwa amepewa nyakati za udogoni. Sasa kumbuka kwamba haya yote ni mawazo ya mfalme wakati yuko ni mdogo sana. Sasa anakuja kufungua macho, yuko ndani ya kisima amelala chini, anagundua kwamba kuna taswira ya mtu yuko juu kabisa ya kisima, kumbe ni bidada Brown. Bidada Brown akauliza, mfalme unafanya nini huko tena chini ya kisima? Lakini kabla mfalme kuweza kujibu, ghafla tu akajikuta amepoteza fahamu. Moja kwa moja msaada ukafanyika na mfalme amerudishwa mpaka katika chemba. Sasa anaulizwa, ulikuwa unafanya nini kule ndani ya kisima? Mbona sikuelewi wewe mfalme wakati huu? Sasa kwa kuwa mfalme anajuaga mtu pekee aliyewahi kumkomboa kipindi cha udogoni ni Huajin, basi akawa anamuita bidada Brown kwa jina la Huajin. Bidada kwa hasira akataka kuondoka, lakini wakati huo mfalme akamvuta akaanza kusema, wewe ndo mwanamke uliyewahi kunisaidia udogoni, wewe ndo nakupenda mimi. Lakini katika lile ziwa ambalo bidada Huajin wakati mwingi anapendaga kwenda kusimama pale, akawa amevaa mavazi fulani hivi kama ya kimalikia, alafu anacheka sana. Haya mawazo yanakujaga kila anapokishika kile kitabu, anahisi kana kwamba hichi kitabu kinaweza kikamsaidia yeye siku moja kuwa malikia, yani mke wa mfalme. Hasa mapema na alfajiri akawa anaelekea kule katika ufalme kwenda kuongea na mfalme, lakini akaambiwa kwamba mfalme pamoja na bidada wametoka pamoja nyakati za alfajiri, walikuwa na furaha sana, kitu ambacho kikamkera sana bidada Huajin. Basi moja kwa moja akaelekea katika kile kisima ambacho kiko kando tu, ambapo jana tuliweza kumwona mfalme amefika hapo. Akafungua na kuanza kuchungulia hapa chini, na aliweza kukiona kitabu ambacho kilikuwa kimefichwa. Kumbuka kwamba mfalme hakuweza kukichukua kitabu hiki kwani alikuwa na mauzauza sana huku chini ya kisima, lakini bidada ameweza kukiona. Je, ataweza kukichukua? Na hiki kitabu inaonekana kina siri nyingi sana za msingi sana ambazo mfalme aliweza kuachiwa na mama yake, na bila shaka mama yake alimkabidhi hichi kitabu kwa sababu alikuwa anajua manufaa yake. Sasa Huajin amefanikiwa kukitoa kile kitabu, lakini swali ni moja, anawezaje kukitumia? Haelewi kabisa. Sasa mfanyakazi wa bidada Brown nyakati za asubuhi anaingia chumbani kwa bidada Brown, anagundua kwamba wamelaliana wawili hao, akajikuta anaona aibu. Jamani, ufalme unatafuta mjukuu. Hasa bidada akawa wa kwanza kuweza kufungua macho yake, anamtazama mfalme, anapata hisia za kike kabisa, anatamani kumgusa sura yake mfalme. Ghafla mfalme akafungua macho, bidada akajibilingita mpaka kukaa mbali, atakagi kabisa kumuonyesha mfalme kwamba anampenda pia. Na mfalme ndio anapata fahamu mida hii, akaanza kuuliza, nani aliyenisaidia siku ya jana usiku? Bidada Brown akasema, yaani wewe umeniumiza jana mpaka misuli yangu, nimekuvuta kutoka kule chini mpaka juu, unadhani ilikuwa kazi nyepesi? Basi bwana, leo ndio ilikuwa siku ya wao wawili kuweza kuondoka pale katika jumba la ukwe kuwapeleka katika maeneo ya ufalme. Baba yake na bidada Brown akawa anamsihi binti yake kuwa makini sana, na kwamba lolote lile ambalo itakuwa inaendelea baya anahitaji binti yake aweze kumtaarifu ili aweze kulichukulia uangalifu. Lakini mfalme akaitikia kwamba nitakwenda kumtazama bidada Brown na hakuna kitu kibaya chochote kinachoweza kumkuta, sawa mkwe. Lakini bidada Brown akimtazama baba yake anaona huyu ni mwigizaji huyu, mbona ni kama ananitumia mimi kama kisiasa tu huyu. Sasa bwana, taarifa za ujio wa bidada Brown zilipoweza kufika katika ufalme, Malkia alifurahi sana kwa sababu alimisi vyakula ambavyo bidada anapika. Yaani amekula vyakula vya mpishi mkuu wa ufalme, anaona kama vile anapika matakataka tu. Na moja kwa moja kazi ya kwanza ni kupitiliza jikoni, bidada akaanza kukorofisha mapishi. Sasa wapishi katika ufalme walipoweza kuona bidada Brown ameweza kurudi, wakaanza kumwambia, tunaomba utufundishe kupika kwa sababu kutoka ulipokuwa umeondoka, yani tunapika chakula chetu tunakula wenyewe, tukawa tuna wasiwasi huenda tutafukuzwa hata kazi bwana. Basi bwana we, bidada Brown akakaa vizuri akasema, sawa, kama unataka niwape maarifa, manake mmekubali kuwa chini yangu, mimi ndio bosi wenu. Haya sasa andaeni kitunguu. Tena akasema ambaye hawage anapokea maelekezo hayo ndio huyo mpishi mkuu. Kwa hiyo yule mpishi mkuu anavyoelekezaga wenzake na kuwatuma, yeye akaa ndo anatumwa leo. Hasa Malkia alipoweza kupelekewa huo msosi, kumbuka umepikwa na wapishi wa ufalme hapa hapa, ila siku ya leo alishangaa na kutana na wali ndani ya supu, akajaribu itakuwaje, kutakuwa kuna ladha gani hapa kwani? Akala ule msosi. Kumbuka huo msosi utakuwa umepikwa na wapishi wake, ila kwa maelekezo ya bidada Brown. Lakini wakati huo bidada Brown ndo akamfuata Malkia kwenda kuuliza ripoti, imekuwaje kwaje huo msosi aliopikiwa. Malkia alikuwa amekula Mpaka amevimbiwa kwa sababu ameagiza ameagiza tena mpaka vyakula vingine vimebakia na mchele umebakia katika eneo lake la mdomo. Malkia anapenda misosi ya huyu binti. Malkia akasema nimepata dondoo za chini chini kwamba sasa hivi unawafundisha wale mapishi, yaani wakija kukosea na waahidi kwamba nitawaadhibu vibaya mno, alafu unatakiwa kumuongoza mpaka yule mkuu wao wa mapishi, yule ndo anazidishaga chumvi yule. Ndio maana mimi nimezeeka mapema kwa sababu ya mapishi yake. Ningekuwa nakula chakula chako, mbona mpaka dakika hii ningekuwa binti mimi. Mimi katoto ka 2000 tu hapo, sema tu kipishi chake kile ndo kinanisababisha nazeeka kama mama wa miaka 80. Sasa mfalme amefika tu hapa ufalmeni, anagundua kwamba kuna kifaa kimeweza kuibiwa. Mfalme akaanzisha operation na kusema kwamba usiishe usiku wa leo mpaka hicho kifaa kipatikanike. Akawaita walinzi wake. Si unajuaga tena msemo wa wahenga, asiyekuwepo na chake hakipo. Sasa chake cha mfalme kimeweza kuchukuliwa, na mfalme akiwa na mawazo mazito akaenda kando kidogo ya lile ziwa ambalo bidada anapendaga kwenda kusimama pale, akiwa na mawazo sana. Na wakati huo bidada Brown akawa amemfuata mfalme na kuinama mbele yake, ishara ya heshima. Mfalme mwenyewe akashangaa, huyu bidada ameanza kuniheshimu lini? Hasa kitu ambacho mfalme anakitafutaga siku zote bidada Wajin ndio anacho. Sasa bidada alikuwa anakuja hapa kwenda kumkabidhi mfalme. Kwa bahati mbaya bidada wa John akagundua kwamba mfalme alikuwa na bidada Brown. Hii kitu ilimkata sana. Sasa je, aende kumkabidhi kitu ambacho mfalme anakitafuta mara zote ama asimkabidhi? Kwa sababu mfalme yuko busy sana na bidada Brown, kitu ambacho kinamuumiza sana Wajin. Wanakwambia ndio kwanza mambo yanachangamka. Kumbuka kwamba hii ni episode ya 9, tukutane katika episode ya 10. Mambo ni mazuri sana, lakini kwa wewe ambaye una kipaji cha kuigiza ni vyema ukanicheki hapo inbox. Kumbuka kwamba tunapatikana Goba njia 4, na kwa yeyote yule aliyopo ndani ya jiji la Dar es Salaam basi anakaribishwa sana kuja kuonesha kipaji chake ili aweze kujiunga katika tamthilia ambayo itakwenda kuanza hivi karibuni. Asanteni sana.